Na hizi ndizo faida za mwanaume kuwa single. Yaani mwanaume kabla hujaoa, kabla hujawa na mke, zijue kwanza faida za kuwa single. Na hizi ndizo faida zake. Namba moja. Kwanza hela zako unakula mwenyewe, huli na mtu. Hela zako unazitafuna mwenyewe. Hakuna panganga yoyote anakula, labda mama yako. Lakini ukiwa single ni una enjoy, sio mchezo, ni raha, ni bata, full kujiachia. Lakini baada ya kuoa, ukila nyama au kanywa soda afu karudi nyumbani, mke wako akinusa, kazi unayo. Kazi unayo. Umekunywa soda, umekula nyama, sio hujatuletea. Mnanuniana. Hata useme nilibambia nyama kwa rafiki yangu alikuwa amenunua nikala, hakuelewi. Lakini ukiwa single hela zako unazishambulia mwenyewe. Lakini baada ya kuoa, hela unapeleka kwa mke wako. Unahudumia kila kitu mke wako unamhudumia. Wewe kwa mwaka ulipokuwa single ulikuwa unanunua bukta hizi mbili, unavaa mwaka mzima. Lakini baada ya kuoa, mwaka mzima mwanamke anaweza akatumia hata chupi 20, hata tight 20. Wewe una bukta tatu lakini mke wako ana chupi kama zote, kama mnada. Itafaa umnunulie mke wako nguo za ndani za kutosha, chupi hata 20 huko, nguo za ndani hata 30. Anasuka kwa mwezi, anasuka mara tatu. Wewe ukinyoa mara moja tu hapo, unakaa miezi mitatu unakuja kunyoa tena, au miezi miwili ndio unakuja kunyoa. Lakini baada ya kuoa, mke wako anatakiwa asuke kwa mwezi mara mbili au mara tatu. Baada ya kuoa, inatakiwa mke wako anunuliwe nguo za ndani, kuna pedi. Yaani mwanamke ana mahitaji mengi, sio mchezo blaza. Lakini ukiwa single, yani una enjoy, sio mchezo. Kuoa ni noma. Ndoa bila hela haifai. Haifai hata kidogo. Ulikuwa unakula mgahawani, unakula wapi, mboga yoyote mgahawani utakayokuta unainunua, unakula. Lakini baada ya kuoa inafaa ununue mboga upeleke nyumbani. Watataka nyama, maharage, watataka. Namba mbili, ukiwa single unaongea na kila mtu free. Hakuna mtu anakuzuia. Unaongea na mtu sehemu yoyote, kivyovyote, popote unavyotaka mwenyewe. Unaongea na mtu yoyote. Lakini baada ya kuoa kuna watu mke wako ataanza kusema sitaki usimame na fulani, sitaki uongee naye. Na ukikataa mke wako anachokwambia anakununia. Anakununia. Ila ukiwa single unaongea na mtu yoyote unayetaka. Lakini baada ya kuoa kuna watu mkeo atakuzuia kuongea nao. Akikuta umesimama na mdada, ah, jamani unani unani unani. Kumbe we hauna hayo mambo. Lakini atasema unanichiti. Hata kama umchiti ukisimama na demu ni kosa. Ukiwa single unaweza ukawa na namba ya mtu yoyote yule ukampigia ukaongea chochote unachokitaka. Lakini ukiwa na mke ni balaa. Namba tatu, ukiwa single unaweza kulala bila kuoga. Hamna watu wavivu kuoga kama wanaume. Sisi wanaume ni wavivu sana kuoga. Hata ukikuta kwenye familia kuna wanawake watatu, alafu mwanaume mmoja, alafu bado wote ni watoto wadogo. Anayesumbua kuoga ni mwanaume. Wale wanawake wanaoga wenyewe, wale watoto wadogo wa kike wanaoga wenyewe. Lakini kama kuna mwanaume hapo, yani wanawake watatu mwanaume mmoja, yule mwanaume ndo anasumbua kuoga kwenye hiyo familia. Ni wavivu kuoga sisi. Kwa siku, kwa wiki tunaoga hata mara mbili. Wanawake wasingekuwepo sisi tusingeoga. Tunaogaga kwa ajili ya wanawake, tunapendeza kwa ajili ya wanawake. Masuala ya kupendeza sisi hatufagiliagi kabisa. Namba nne, ukiwa single unatumia simu unavyotaka. Lakini baada ya kuoa, message zingine zikiingia zikitumwa kwa bahati mbaya utaonekana una cheat. Lakini ukiwa single unatumia simu unavyotaka, haina haja hata ya kuweka password. Baada ya kuoa lazima uweke password. Unaweza ukaibiwa hata hela. Hawa viumbe hawaaminiki. Hawaaminiki hata kidogo. Namba tano, ukiwa single ukirudi nyumbani sio lazima urudi na zawadi. Sio lazima urudi na mkate na mboga. Unaweza kurudi hata huna kitu. Lakini baada ya kuoa kurudi na zawadi ni lazima. Yaani mwanaume usizoee kabisa, kama umeoa usizoee kabisa kurudi nyumbani huna zawadi. Ni aibu. Wanawake wanapenda zawadi. Utakuwa unapokewa na mke wako kwa amani, kwa furaha. Ukiwa na kamzigo utasikia jamani kipenzi changu. Mwah. Ukiwa huna mzigo kila siku unarudi bila zawadi, nani akupokee? Akupokee una nini na makapsula yako kila siku? Wanawake wanapenda zawadi. Kwa hiyo ukioa jitahidi kurudi na zawadi. Lakini ukiwa single na hata urudi huna zawadi, urudi na zawadi ni wewe tu. Lakini baada ya kuoa zawadi muhimu kwa mkeo ndo atakupenda. Wanawake wanapenda zawadi. Hata una kidogo peleka. Namba sita, ukiwa single huna pressure yoyote. Uko kazini unajua nikirudi nyumba yangu nitaikuta. Lakini ukiwa ukishaoa, mke wangu sijui naibiwa huko. Namba saba, ukiwa single password sio lazima, sio muhimu kwa wale malaya. Lakini sisi ambao hatuna uhuni hatuweki password kwenye ndoa. Kila kitu mke wangu anajua mimi. Malaya mnapata shida sana. Mnaishi maisha ya mashaka, yani dhambi inasumbua watu. Password kila kona. Yaani usishike simu ya mume wako, usishike simu ya mpenzi wako, usishike simu ya mke wako. Yaani mke wako anakuvua, anakujua kwenye kalio una kipele, kwenye sehemu gani una kidonda, kwenye sehemu yako ya siri sijui umechubuka. Kila kitu anakujua. Alafu simu ndo ashindwe kuijua hiyo simu ina nini blaza. Wewe ni malaya bwana. Namba nane, ukiwa single unakuwa huru kila muda. Lakini baada ya kuoa huwezi kuwa huru.
Unakuwa kama umefungwa na mwenza wako, uruhusiwi kulala na mtu mwingine zaidi yake. Mwanaume, kuwa single ni bahati kubwa sana, usichezee hata kidogo. Tulia, ufanye malengo yako. Usioe kwa sababu umri umeenda, usioe kwa sababu una pesa. Oa kwa sababu umeamua kuingia kwenye timbwili la ndoa. Ndoa ni timbwili. Lakini kuwa single ni afadhali, ni heri ukabaki single kama una uwezo wa kuudhibiti mwili wako, una uwezo wa kudhibiti tamaa za mwili. Baki hivyo hivyo, usioe. Kama una uwezo wa kukaa bila kulala na mwanamke, kama hautamani wanawake, uko bize, tumia mwili wako kama hekalu la Mungu kumtukuza Mungu. Achana na wanawake. Wanawake ni viumbe hatari sana, hawafai hata kidogo. Kama una uwezo wa kudhibiti hisia zako, mimi mwanaume nakushauri usioe, kaa hivyo hivyo. Wanawake wanasumbua, sio mchezo. Usioe. Hakuna mwanaume ambaye amewahi kufa kwa sababu amechelewa kuoa, hayupo. Ila wanaume wamekufa wengi waliooa wanawake. Wanawake hawa hawafai, ni viumbe hatari. Ukioa mwanamke ambaye sio sahihi unakufa mapema. Ukitafuta tu hapa wanaume ambao wamefiwa na wake zao, ni wachache sana wanaume ambao wamefiwa na wake zao. Lakini ukijaribu kutafuta wanawake ambao wamefiwa na waume zao ni wengi. Hawa wanawake wanatumaliza sana, wanatuua, wanatuua na pressure, wanatuua, wanatuua sana. Mimi nakushauri mwanaume, kama una uwezo wa kudhibiti tamaa za mwili, hutamani wanawake, haupigi nyeto, haupigi masturbation, haujichui, hauangalii video za ovyo ovyo, hautamani wanawake kabisa. Mimi ninakushauri wewe mwanaume usioe, usioe. Kuoa mwanamke ni kama unaleta matatizo nyumbani. Usioe kabisa. Ila kama tamaa za mwili zinakushinda, oa. Lakini kama unaweza kudhibiti tamaa za mwili, usioe mwanamke. Hata Petro alishauri hivyo. Wanasumbua. Mwanaume ukiwa peke yako, ukiwa single, unafanya mambo yako yamenyooka. Lakini ukimleta mwanamke kwenye maisha yako, umeharibu kila kitu. Mimi nakwambia ukweli. Hata Adamu alikuwa anaishi kwa amani, lakini baada ya kupewa yule mwanamke, mambo yote yaliharibika mpaka sasa hivi tunaishi kwenye mateso. Wanawake hawafai hata kidogo. Sisi wanaume, wanawake wakitupaga hasira huwa tunawaua na vitu vyenye ncha kali. Tunagundulika, tunakamatwa, tunapelekwa jela. Lakini wanawake wenyewe wanatuua kisirisiri. Hasa nyinyi wanaume ambao mnawasumbua wake zenu, mnakufa sana. Haki ya kweli mimi nawaambia. Anakupikia yeye, anakufulia yeye, anakupa maji ya kuoga yeye, anakuwekea hata sumu humo. Unakufa taratibu. Oh, kafa sijui na ukimwi, kafa sijui na nini. Hakuna cha mwanaume kufa na ukimwi, wala kafa sijui kwa ngono, wala sijui kafa kwa nini. Hakuna. Wanatuua hawa wanawake sana. Angalia wewe, wajane ni wengi sana kuliko wale wanaume ambao wako na wanawake ambao walifiwa. Tafuta mwanaume aliyefiwa hapa kwenye hicho kijiji, utapata wachache. Alafu kwenye hicho kijiji chenu tafuta wanawake ambao wamefiwa na waume zao, ni wengi. Usifikiri wamekufa kwa sababu ya magonjwa, hapana. Wanawake wana midomo sana, wanasumbua, hawafai. Achana nao kabisa. Kama una uwezo wa kujidhibiti, achana na wanawake na kushauri usiwaguse kabisa, wakimbie, hawafai. Mambo ya ndani unamwambia mke wangu usiyapeleke nje, yeye anayapeleka. Usifanye hivi mke wangu, yeye anafanya. Yaani wao kila kitu wao wanataka wajaribu tu. Achana nao wanawake. Mimi nakushauri kijana, kama una uwezo wa kudhibiti tamaa za mwili, achana na wanawake. Mtukuze tu Mungu. Na kama imetokea mwanaume umeshazaa na wanawake wengine, yaani uliingia kwenye ndoa ukazaa na wanawake wengine na ushaachana na mke wako, baki hivyo hivyo, achana na wanawake. Hata mwanamke ninakushauri, kama umeshakuwa single mother, achana na wanaume, tubu ili uende mbinguni. Tubu dhambi ulizozifanya kama ulizaa kabla ya kuolewa ili uende mbinguni. Achana na masuala ya mapenzi, unajitafutia maumivu tu. Tafuta Mungu na pesa. Mapenzi achana nayo, nyeto achana nazo, kujichua achana. Mwili wako ule ni hekalu la Bwana, mtumikie tu Mungu uende mbinguni.